Leo bwana, hebu tuende tukaone ile equalizer jinsi gani ambavyo inavyoweza ikafanya kazi. Na tunaposema equalizer, cha kuzingatia ni kitu kimoja tu, kwamba kwenye equalizer ni kuhakikisha sauti yako kama ilikuwa haina bezi, basi unaiadjust na kuwa na bezi kidogo na vitu kama hivi hapo. Sasa hebu tukarekodi kwanza hapa kitu kingine. Kwa mfano natengeneza labda, let's say, labda jingo kama hivi. This is DJ Nyaku. This is DJ Nyaku on the mixing. Baada ya kufanya hivi, maana yake niki preview kuisikiliza. This is DJ Nyaku on the mixing. Nasikiliza na hii ya kwanza. This is DJ Nyaku. Labda tutumie hii ya pili ili tuweze kuona mfano unapokuwa unafanyia kazi ni namna gani ya kufanya. Kumbuka nilikwambia haitakiwi sauti yako kuzidi huku juu na chini, lakini naona kuna setting ambayo nimeifanya hapa imepelekea kuleta kitu kama hiki, lakini kimsingi tunaweza tukaipunguza kwa sababu kwa kuisikiliza haikoromi. Kwa mfano,
This is DJ Nyaku on the mixing.
yani haija blast sana. Kwa hiyo nitakuja hapa nitasema amplify fade, nitapunguza kwa negative 3 kama hivi, dB 3. Unaweza kaona hapo.
This is DJ Nyaku on the mixing.
Sasa tulishagusia kidogo kuhusiana na effect. Leo tunagusa kuhusiana na equalizer. Equalizer ndo moja ya vitu vya msingi, kwamba nataka iwe na bezi, nataka iwe na mchambuko aina fulani. Kwa mfano hapa nita highlight sauti yangu, alafu nitakuja kwenye effect. Nikija hapa kwenye filter, kuna sehemu imeandikwa quick filter au parametric equalizer. Hii hapa kabisa, au graphic equalizer. Kwa hiyo cha kwanza nikija hapa kwenye parametric equalizer, au nitakuja hapa kwenye quick filter kwanza, nitaiwekea kwa mfano na preset. Nilishakuelekeza mara ya mwisho kwamba hizi unaweza ukazisave tu kulingana na sauti ambayo unakuwa unaitumia. Hii hapa, ngoja nisikilize.
This is DJ Nyaku on the mixing.
Nafikiri baada ya kufanya hivyo, unaona sauti yangu imeendelea kuchambuka. Ndo nakuja hapa sasa kwenye equalizer. Hii parametric equalizer yenyewe pia naweza nikaitumia kwa automatic, kwa maana ya naweza nikagusa hapa ni kitu gani niguse, labda high softener, utaona tu zinabadilika huku, kamata. Kwa hizi zote nilizoziandikia zingine ni zile preset ambazo tayari nimeshazifanyia kazi. Kwa hiyo unaweza kaona hapa. Hebu tuone hii kamata electrical.
This is DJ Nyaku on the mixing.
Hii ni tofauti kabisa, labda tuchukulie na hii hapa. Unaweza ukasikia inavolia, kuna namna ambavyo inalia kulingana na kitu ambacho unatengeneza. Hebu tuone hii R&B Groove.
This is DJ Nyaku on the mixing.
Kwa hii at least itakuwa imekaa sawa. Kwa hiyo mfano hiyo tulikuwa tunatumia hizi ni za automatic plugin, lakini naweza nikaja hapa nikagusa hivi vidoti kwamba huku kuna Twitter, nikaijaza zaidi kulingana na jinsi ambavyo nataka, nikaongeza hapa, nasikiliza,
This is DJ Nyaku on the mixing.
nikaongeza tena bezi kidogo hapa, nikasikiliza.
This is DJ Nyaku.
Kwa jinsi ambavyo ninavyoongeza, ninavyopandisha hivi juu ndivyo ambavyo mabadiliko yanatokea.
This is DJ Nyaku on the mixing.
Kwa nikiona bezi imekuwa kubwa naendelea kuongeza huku Twitter kidogo,
This is DJ Nyaku on the mixing.
naweza nikashusha
This is DJ Nyaku on the mixing.
mpaka nihakikishe sauti imekaa sawa. Nikishasema okay, maana nitakuwa nimeapply hiyo. Nitakuja tena hapa kwenye effect filter, nitakuja hapa kwenye graphic equalizer. Hizi ziko nyingi zaidi, kwa hiyo naweza nikaisikiliza.
This is DJ Nyaku on the mixing.
Hii ni DJ setting ambayo nimeiset kabisa kulingana na nilivyogusa. Kwa hiyo ukigusa hii, mfano nikishusha hii hivi,
This is DJ Nyaku.
nikashusha tena na hii na hii, utaona tu hapa hata hii wave inabadilika.
This is DJ Nyaku. This is DJ Nyaku.
Kwa hiyo utagundua kuna utofauti wa hii sauti. Nikishusha huku,
This is DJ Nyaku on the mixing. This is D.
Kwa hiyo namna nzuri ya kuitumia hii, wakati mwingine chagua ambayo inakaribiana alafu iadjust kidogo. Kwa mfano kwenye hizi zote hizi, mfano hii bright and punch.
This is DJ Nyaku on the mixing. This is DJ Nyaku on the mixing. This is DJ Nyaku on the mixing.
Kwa hii nasema iko sawa, nitasema okay. Unaweza ukaona pia imebadilika. Kisha nilikufundisha kitu hapa kuhusiana na jinsi ya kufanya ijirudie. Unaweza ukaja hapa kwenye effect ukasema generate kwanza silence, nikaweka moja hapa, nikasema okay. Halafu nika highlight hii yote hivi, nikaja kwenye effect. Halafu nikaja kwenye delay effect echo. Nilikwambia last time utumie auditorium kama hii.
This is DJ Nyaku on the mixing.
Kwa hiyo unaweza ukacheki hata Canyon,
This is DJ Nyaku on the mixing.
alafu nikasema okay. Kwa hiyo equalizer unaweza ukazitumia hizo kwa kurudia tena ili upate concept. Maana unaweza ukaja kwenye filter ukatumia parametric equalizer ukacheza nayo, ukatumia quick filter pamoja na graphic equalizer. Yote haya ni kuhakikisha basi sauti yako unaipata ile ambayo unaihitaji. Lengo kubwa ni kupata kile kitu kizuri. Kwa hiyo ndio maana nikakusisitizia kwamba ni lazima utumie wakati mwingine hizi equalizer ku equalize sauti ikae vizuri. Baada ya kufanya hivyo, mimi naweza nika highlight, nika boost tena kwa 3 hapa, nika boost kwa 3, okay, kama hivi. Kisha nitaibadilisha hii kwenda kwenye stereo ili ni save hapa. Nitakuja tagusa hiki hapa, nitasema stereo, sauti yangu itahamia kwenye stereo. Kwa hiyo zimekuwa sauti mbili hapa nikiplay.
This is DJ Nyaku on the mixing.
Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaitumia sasa hii equalizer. Na kusave utakuja file, save as, utahakikisha hapa chini iko MP3, utasave labda Mbesi mafunzo. Nikija nitatafuta folder la kusave, kwa mfano hapa nitasave kwenye desktop hii hapa, kisha nitasema save. Kwa kufanya hivyo nikiminimize, nikitafuta jingo yangu ambayo ndo hii hapa, nikiisikiliza ita sound kama ifuatavyo. Ngoja tuisikilize hapa.
This is DJ Nyaku on the mixing.
Okay, bado inaendelea ku load.
This is DJ Nyaku on the mixing.
Sawa, hapa haiwezi kusikika kwa sababu
This is DJ Nyaku.
nimeunganisha microphone na kompyuta, kwa hiyo nina uwezo wa kuisikilizia hapa, na nitakutumia hii jingo kwenye WhatsApp ili uisikie.
This is DJ Nyaku on the mixing.
Kwa hiyo ukisikiliza hii jingo na jingo ambayo haijafanyiwa masuala ya equalizer, zina sound vitu viwili tofauti. Hii ni kama inakuwa imeshiba fulani. Kwa hiyo ukitumia muda mwingi kuweza kucheza na equalizer hizo, utapata matokeo mazuri sana kulingana na aina ya sauti ambayo umeirekodi. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru, asante sana kwa kuendelea kunitazama na kujifunza kutoka kwangu.